Right, barabara, asante sana ndugu brother, wapenzi watazamaji, na sasa this time round ni moja kwa moja hadi kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, na hili picha is a special dedication kwa watoto wote. Kama we ni mtoto, hii movie is a special dedication kwako, na kama we sio mtoto, saa hii nataka ujifanye mtoto ili tukae kama watoto, ili tuweze kuona utoto wa watoto. Is a special dedication to all the kids. Yesu akasema wachani watoto wote wakuje kwangu, na kubarikiwa ni atakayejifanya kama mtoto. Kwa hivyo sasa, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, saa hii nataka ujifanye mtoto barabara. Asante sana maridadi pozi kibisha. Na basi ndugu brother, mpenzi mtazamaji, wakati mmoja wa zamani kuna jangili moja na ambaye hapa basi bila shaka pale alikuwa ameamua kuharibu ulimwengu, na alikuwa ametafuta hapa basi bidhaa fulani ambayo inaweza kuharibu ulimwengu, na kwa hivyo akadai sasa ni wakati wa kuharibu ulimwengu, I will destroy the world and make my own world. Kisha akaamua kuweka signature na akadai in 10 9 7 6 5 4 3 na haribu ulimwengu. Kwenda kuharibu ulimwengu kukaingia mtoto Kariatia. Kisha yule mtoto akamwambia never. Ryu Chuma jina lake yule mtoi akaharibu ule mtambo na akamwambia you will never destroy the world. This world was made by God, you can never destroy the world. Tuende shasha. Ai, jangili akadai maliza mtoto ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, lakini yule mtoto ako na extraordinary mahinya. Ni mtoto na ambaye hapa basi bila shaka pale upande mkono abana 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 na tunaandamana na introduction ya sinema Taechi. Asante sana, tunaandamana na introduction ya sinema sasa maridadi walala wale magaidi ni kuwavamia design kama hiyo. Kwa nini mnataka kuharibu ulimwengu? Ala ai sima sot kick ding chung kang mang tang tong tang chung chung walihusika kina deng tarotrampang karago chung chung karaga shopung walihusika kukuandaria kwenye sinema ikiwemo Dana Bangchunga, wote walihusika kukuandaria kwenye horo sinema kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Ala, huyu kijana ni starring kwenye horo sinema hapa basi, jina lake ni Ryu Chuma maridadi. Asante sana pozi kimisha, ruti ni za mwanzo mwanzo wa sinema. Mtoto magaidi patwa moja pigwa na chi, kisha hapa basi the Kung Fu Boys rahati ya itora horror cinema Kung Fu Boys, kisha inda inda aka barabara na moja kwa moja tunakuingilia hadi kuru upande barasha kapara wa New York, United States of America. Huyu kijana kwa jina la Ryu Chuma ni kijana ambaye hapa basi bila shaka para amekuja kuwa tisho zaidi. Mwanzo sio shuleni, akienda shule anafanya hapa basi anatandika principal, akienda shule ingine anatandika hapa basi headmaster, na kwa hivyo imekuwa kila shule akienda anapigwa 4G. Kwanza kwa shule moja principal alikuja kupatia wazazi wake pesa. Mimi nimekuja kuwaletea pesa nani, nikakuja kuwaletea baka kamunyweso, nikikuja kuwaomba tafadhali, uhi, tafadhali toa huyu mtoto kwa shule yangu,
你们放我老赵一条生路。打了。
tafadhali msiwahi mrudisha kwa shule yangu tena. Principal amekuja kuleta yule mtoi, hataki mtoto akuwe kwa shule yake. Mwanzo mara ametandika principal, mara ametandika head boy, mara ametandika watchman, mara ametandika headmaster. Sasa hakuna shule ambayo inamtaka hapa United States of America. California amefukuzwa, Chicago amefukuzwa, Washington DC amefukuzwa, Mexico amefukuzwa, Los Angeles amefukuzwa, New Jersey amefukuzwa, kila pahali amefukuzwa. Sasa walikuja kumwambia wewe hauwezi, wazazi wake wanakaa United States of America, lakini sasa ikifika pale wakamwambia you are going to Asia, wewe tunakutuma upande wa Asia, mwanzo hapa upande wa United States of America hauwezi ukakaa. Hata mamake alimwambia sasa, Ruchu mae, ile kitu iko nataka kutoa hapa, wewe ni mtoto mzuri kwangu, juu wewe ni mtoto wangu, nataka uende upande wa China.
保护舅舅。
Akafahamishwa nataka uende hapa basi bila shaka pale ukamwekea ulinzi anko yako kwa jina la
हे, कहाँ ले आए?
बुढ़ापे में यही सेटल हो जाएंगे। यहाँ कोई नहीं आएगा, सिर्फ मैं और तुम। सारी जिंदगी ऐसे ही साथ चलते रहेंगे।
उससे भी बुरा।
Online upande wa Hong Kong. Na kwa kijana wetu hapa basi Ryo Choma akachomolewa na akatumwa moja kwa moja hadi kura sabra shakaparo kipenda upande wa Hong Kong shisha. Mardadi barabara. Asante sana. Sasa alitumwa kwa anko yake ambaye ndiye huyu, jina lake hapa basi ni Yuan Lai. Yuan Lai hapa basi yeye mwenyewe ni mwalimu. Yeye ni mwalimu. Alright. Kijana wetu ameshafika hapa basi bila shaka paro kipenda upande wa Hong Kong. Anafaa kuchukuliwa na Yuan Lai. Yuan Lai na yeye ndiye huyu.
喂，原来
Asante sana, anapigwa simu anaulizwa Vavara ikwani yuko wapi? Mbona umechelewa stara kama hiyo? Already niko kwa uwanja wa ndege na sijapata mtu wa kunilaki. Ala, wakati huo huo akapiga simu hapa basi kumwambia tayari amefika, yeye ako sehemu ya kugoja na kadhalika. Jamaa wetu naye ndiye huyo Yuan Lai. Yuan Lai ni lover boy. Kidogo aliona kamanzi fulani kwa jina la Ann, anakapenda sana. Pia ni mwalimu Ann. Barabara. Apenzi likashuka. Akarudisha gari lake reverse mbio mbio, kwanza anarudisha ikiwa breki ikiwa ndani. Hey, umechelewa? Ndio nimechelewa. Okay, kuja nikupeleke pahali ambapo unaenda. Ingia kwa hii gari. Kuja na anagojewa airport, lakini mwanzo nimwambia ni sawa sawa basi kama unataka kunibeba ni sawa. Akaingia upande wa ndani na aliweza kurudisha gari reverse hard brake ikiwa upande wa ndani. Ika collapse engine. Alright. Hii gari ni yangu. Hii jaiya na makanika. Kwenda kugurumisha ikakataa kuguruma.
那个
Gari no ndire yathi garage. Hii gari jaienda garage.
我觉得是一次，
Okay, nipeleke ninachelewa, nataka kwenda shuleni. Chogi ogio nguru chaka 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 menyonyo mayuru.
你就
Chogi ogio nyonyo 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 mayuru. Chogi ogio ogio ikakataa. Mimi nimeona nimechelewa, kwa hivyo wacha niende.
谢你。
Oh, neko ruruma. Itaguruma lakini wapi manza likasirika akachomoka na akamwambia ni ulimwa akachukua fasta fasta akaitisha hapa basi taxi akajiseti upande wa ndani na akaenda. Ino ni gari kana ni ulimo. Wakati huo huo, kumbe hapa basi kuna manzi fulani kwa jina la Nana. Nana walikuwa wametumwa hapa basi bila shaka pale na kikosi fulani cha majangili ama cha jangili ambaye anajulikana kama vile Little Mustache aweze kusafirisha bidhaa fulani na ambao hapa basi bila shaka pale wakaambiwa waweze kuhakikisha wameweza kuifikisha. Ni bidhaa ambayo iliweza kuibiwa kutoka kwa maabara ya serikali. Kumbe hapa kwa uwanja wa ndege kuna kuwa na kikosi cha magaidi, wakiona wewe ni mgeni wanakuibia, na kwa hivyo bidhaa ikaibiwa. Makosa ile bidhaa iliibiwa. Sasa manze ni kutetea maisha yake, cheki maneno. Akapasuriwa design kama hiyo, kabakia kwa na kapatura. Huyo kawekelewa ya makagari inda Messi Romeda Na mwizi ameshachomoka tayari. Makosa. Mwizi ameshachomoka tayari, bishi dogo brother mpenzi mtazamaji. Wakati huo huo, huyu naye ni wakati gari limeweza kufika hapa basi bila shaka pale kwa uwanja wa ndege. Ala, UNLI. UNLI anapigwa simu na sister yake anakosa kuchukua. Mwanzo sister yake ni mamake Liu Chuma. Liu Chuma naye ilibidi aweze kuchukua taksi. Mwanzo hapa basi bila shaka pale amepolea sana kabla hajafika yule kijana. Lakini punde si punde na yule mwizi akapita ara za mwizi. Mwizi! Mwizi! Wacha kijana asikie mwizi. Wewe nyitira hane goka. Bash! Mwizi! Unaiba nikiwara za hizi. Liu Chuma ni kijana ambaye hapa basi bila shaka pale ni hatari kubwa. Fuata yule mwizi shasha. Mwizi na yeye ndio kijana wetu shasha. Cheki venye ambavyo anakuja kuruka zubaisha kijana, lakini wapi? Kidogo weka hizo kisha inda asanta, twende shasha. Maridadi barabara wei. Kisha kijana kuchomoka hapa basi na yule mwizi kumfuata yule mwizi shasha, kumfuata yule mwizi pita na bidhaa za watu. Kijana akakuja, hataki kuharibu mali ya watu. Huyo kijana shasha, kijana hataki kuharibu mali ya watu. Gonga gaidi, asante sana maridadi. Kisha bado mfuate, lakini changine wapi ameamua kuepa na hata hajui ni nini kiko kule upande wa ndani. Ni wezi tu wa kawaida wamezoea kuibia watu. Kijana naye ndio huyo, asante sana kutoka United States of America. Ala, Rio Chuma, Rio Chuma. Umeona naye sasa anko yake ndiye huyu Yuan Lai anatafuta Rio Chuma. Maridadi, asante sana, poze kabisa. Anapeleka mbio mbio, kijana anafuata hapa basi yule mwizi huyu naye anatafuta hapa basi Rio Chuma, anauliza kila mtu hapa kwa uwanja wa ndege. Gaidi alikimbia akachoka mbele yake. Yatiriri kali kihi. Kwani ni kipi kinanifuata namna hiyo? Okay, wewe kipi utakula switi? Bado. Leta hiyo bidhaa umeiba. Kwani nini niko hapa? Acha nikwambie kipi. Ile kukugoga nitakugoga. Oka. Kuja uone. Unagonga ugonge nani? Huyu ni kijana mdogo ndio, lakini upande wa vita abana machezo. Ashalala ni kijana mdogo ndio, sikitai, lakini kifiku pana mkono. Kumbe hata nikasungura kako kuro upande wa ndani. Ale ya breed. Asante sana. Kasungura ambako hapa basi ni rare breed, niko kako upande wa ndani. Kijana alicheki hapa basi baada ya kuvamiwa gaidi akachukua kale kasungura, alisikia watu wakisema ni mwizi. Yani no horo ni kehe. Abana machizo. Kisha kijana wetu hapa basi Ryu Chuma akachukua ile bidhaa na akaamua hapa basi kuipeleka. Huyu na yeye UNLI. UNLI amemtafuta hapa basi bila shaka pale kijana amemkosa. Alala yaye. Kujaribu kupigia kijana simu, kumbe kijana simu yake ilianguka hapa akaiwacha. Naye kijana akaamua kupigia polisi simu. Okay, sawa. Halo polisi. Ati kitu gani? Yaani polisi wako na kazi mingi ya kufanya, wewe unakuja kutuambia sijui ati umeokota sungura. Sungura sasa serikali itafanya nini na sungura? Serikali ikitaka sungura inaingia kwa msitu, inakamata sungura. Sasa kama umepata sungura, chukua upeleke kwako. Hapana kusumbua serikali. Ati serikali ikuje kijana we mtoto, ati serikali ikuje kuchukua sungura, sungura sijui imeibiwa kitu gani? Hii ni kusumbua serikali. Serikali ikitaka sungura mwitu inaingia kwa forest inachukua sungura mwitu, hapana kusumbua. Sasa kijana alikuwa anataka serikali ichukue hii sungura mwanzo, iko na ukweli kabisa, kijana ako na ukweli, sungura iliweza kuibiwa, lakini serikali ikamwambia ni kwa polisi wakamwambia hapa basi wao hana haja ya kuchukua na sungura. Kwa hivyo kijana akachukua sungura na akaamua hapa basi bila shaka pale kuipeleka nyumbani shisha. Ala, aliweza kuchukua taxi mwanzo alikuwa na direction. Alikuwa amepatiwa direction pale ambapo anafaa kumpata UNRI. Ingawaje UNRI alifaa kumpata hapa basi kwa uwanja wa ndege, lakini kijana ni mjanja hapa basi alikuwa mpaka anajua amepatiwa direction ya nyumbani, na kwa hivyo akaamua kuelekea nyumbani shisha. Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale kutoka kwa uwanja wa ndege kuelekea hadi pale ambapo anafaa kupolea huku upande wa Hong Kong hapa basi inachukua muda wa masaa nyingi zaidi, na kwa hivyo alikuwa anafika pale kwa nyumba nyakati za usiku usiku. Yuan Lai amemtafuta amemtafuta amechoka, na kisha kaamua sasa kurudi nyumbani, ameshindwa atafanya namna gani? Kijana wetu ndiye huyo. Yuan Lai naye ndiye huyu sasa hataki kushika simu za sistake. Kumbuka sistake Yuan Lai ni mamake Liu Chuma na ni sistake mkubwa. Kwa hivyo akipigiwa simu anakosa kushika, kisha na maana anaogopa atasema hapa basi mtoi ako wapi. Hataki kushika simu.
Alifika nyumbani. Kufika nyumbani, ai, akasense huenda kuna wezi. Mikora. Mikora. Kucheki funguo hakuna. Basi nimokire. Nimokire. Wako huku. Cheki maneno. Ashalala. Ulolo yaye. Aha. Akajiseti upande wa ndani. Yuan Lai amesenso hapa kuna kama huyu mtazamaji akiingia tu, tuseme aingie pahali kama Githurai 45. Watu wote wa Githurai 45 wanaokotwa dodoli. Watu wote wa Githurai 45 wakuwa kakiingia tu hivi Githurai, kwanza watu wote wa Duthi wote wanahama. Pana cheza na kale kapi. Ni kapi ambako ni hatari sana. Yuan Lai naye anakuwaga amemnoki Ann. Akilala alianza kuota. Ati Ann wakati mmoja kuwa amekuja kumtembelea na akaamua lazima waweze kufunga ndoa. Hii yote anaota kijana wetu Yuan Lai. Ati wakati mmoja Ann, Teacher Ann amekuja kumtembelea na akamwambia Vavarai, wewe ndiye kipenzi cha moyo wangu. Kwenda kumkiss, naye kijana akakuja na sungura. Anaona huyu jamaa anafanya fanya mdomo nyom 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 nyom. Sasa sungura ikashindwa. No, huyo nini gomoharanie? Ni gomohara, huyo ni gomoharanie. Check maneno. Ni ulimu, ni ulimu, ni ulimu. Ni ulimu. Hii sungura nitaua. Inawezaje fanya niote vibaya namna hiyo? Ikirota hata kiroto kiaga. Wakati naenda kukisi mtu napata ati ni thungura. Huyo ni ulimu, ni ulimu. Gaka ni nguraga. We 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 we. Nani alisema unaweza kuja na sungura? We. Ukiguza hii utakipata cha mtamakuni. Si hata wewe nimeona uko na ka kitu. Eh? Anamuogopa sana huyo kijana. Anajua huyo kijana hapa basi bila shaka pale upande mkono ni moto wa kuotea mbali. Sasa alianza kufunzwa martial art. Anavunja hii mbao, anashindwa kuvunja. Elele yaye. Lakini kijana anamwambia it is as simple as A E I O U ama aba kudu. Elimu. Yeye aweza kataka mambo ya kufunzwa martial art. Anaona ni ujinga. Kisha walikuja, kila mtu alikuja kuweka kapeti kake tushindane. Sasa kake kanakaa tu pale. Alala yaye. Ni okoromoa. Ni okoromoa. Hii inashindana na yeye lakini yeye anatoroka. Sasa kijana anashindwa na huyu. Wacha aambiwe sasa ati akae namna hii. Wo igeikara ũguo makagare nĩ mathiĩ nda. Cheki venye alishikilia makagare yake. Aweza akajaribu kukaa style kama hiyo. Anajaribu kufunzwa masharata. Asante. All the same, kijana wetu hapa basi Richuma alikuja kutafutiwa shule mwanzo. Richard kwa hapa basi ni kijana ambaye anajua masharata. Mpaka ako na hapa basi zawadi. Ako na golden trophy ya kuonyeshana hapa basi yeye ni hatari sana upande wa masharata na kadhalika. Ala, maridadi. Na kwa hivyo wakati wa huo basi aliweza kutafutiwa shule na akajiunga na shule, na hapa basi bila shaka pale sasa yuko shuleni. Maridadi. Kuna mwalimu ambaye anajulikana kama vile Mr. Maro Song. Mr. Maro Songa. Mr. Maro Song hapa basi mwenyewe ndio huyu, na kisha hatimaye kuna principal wa hili shule na kadhalika. Kwa hivyo alikuja kumfahamisha lazima Mr. Ma Lo Song lazima aweze kupunguza kitambi. Mwanzo na kitambi ni kama kana kwamba basi yeye amejaza unyambo kwa tumbo barabara. Lakini ajabu ni kwa hapa basi Mr. Ma vile vile pia anakuaga amemnoki yule manze kwa jina la Ann. Anna ni yule mwalimu mrembo sana hapa basi kwa hili shule. Anna ni mwalimu mrembo sana hapa basi kwa hili shule. Kwa hivyo anakuaga amemnoki sana vile vile hapa basi bila shaka pale Ann. Huyu Mr. Ma Maridadi. Kwa hivyo wakuwa na bonga bonga na moja kati ya wafanyikazi wa ara zenye wizi, alifahamishwa ndiye huyu hapa basi manze kwa jina la Ann anapita. Unaona?
保安做到保安小队长，你这个人生就圆满了。行，好吧。马老师，哎，
Yoyo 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 yoyo. Akaanza kujiandaa. Alafu anajifanya ati hako amemuona.
二，
Ah, wacha niende na huko. Haya. Kwani uko hapa?
巧啊，这时候
Ah, twende nikusindikishe. Hii wa Mungu alikuumba. Mungu alikuumba vizuri. Wacha nikwambie kama kuna mtu aliumbwa na Mungu ni wewe. Lakini sasa naye Yuan Lai hatakagi hivyo. Mwanzo Yuan Lai pia anakuaga amemnoki yule manze. Sasa Yuan Lai akiona hapa basi bila shaka pale ati wako pamoja, anatokwa na wazimu. Alala. Kijana naye alikuja hapa, amekuja hapa shuleni.
Na alikuja akauliza uncle, hey uncle, mbona unamwangaliaga Ann namna hiyo? We, wacha kuongea mambo ya watu wazima. Pana Amerika tunaongeaga, hakuna ati mambo ya watu wazima. Watu wanajua mambo ya mapenzi. Mi Amerika mambo iko nywe. Kidogo hivi walikuja kupatana hapa basi na Ann. Sasa
早啊，袁老师。
uko na kijana amekuja kutembea. Ai, anko anasemaga wewe ni mrembo, anashindwa kujitetea kwako, anashindwa kujiingiza box. Huyu anko ni fara, yani hajui ruga. Si kutupe ruga mara moja. Tumia.
回来可能还不太。
Nilikuwa nataka kukuambia. Punde si punde aliamua kuonesha anko yake venye mtu anafaa kujitetea. Hapa kukapita kamtoto kalika yake. Cheki. Akaona anko yake anajifunga. Nakumbuka huyu kijana amechomoka United States of America. Na United States of America mambo huanza tu mapema. Kwa hivyo aliamua hapa basi kumuonesha anko yake venye mtu anafaa kujitetea. Akakuja akafungia hapa basi yule mtoi njia. Sasa ni kuonesha anko yake. Mtu anafungiaga mtu njia namna hiyo. Kisha anamuonesha, anamuuliza ni aje mshi? Mambo vipi? Sasa God amekuumba. Wewe unafanya nini? Nikukufundithia. Nikukufunza. Sasa utafunza anko yako kujitetea namna gani? Kisha kakuja kajipiga ma intro. Hey yo. Yo kirathi. I am Ali Uchuma. I wanna tell you that I am one bad person why you don't need kukura America tutiendaga kumenya. Sing yo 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 yo. Yo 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 yo. Liuchuma. Ati sasa ni kujitambulisha jina lake. Lakini aliambiwa na IP wewe. Huku kuna VP wengine wa Dedri. Akapata kale kamanzi. Jitagwo Muraihuka na tuli aingĩ. Sisi ndio VP wenye usema kwa hii class. Na wewe ijuka, wewe ni mgeni. Naye principal kakuja akamwambia hapa basi huyu manze Miss Ann, uchunge sana huyo kijana kwa sababu amesumbua walimu wengi sana na maheadmaster na maprincipal kule United States. Umdiscipline. Haya, ikawa kuna fujo pale kwa class mwanzo. Hey, mwalimu anarudi, kila mtu akaketi. Na sasa kuna VP hapa nyuma zinasikia tu kumtandika. Ulolo yaye. VP zinataka kumuonesha wao ndio usema. Kwa hivyo VP zilikuja ino ni jokeno. Huyu ni mtu mgani we mono? Huyu ndiye Muraihuka, huyu ndiye master wetu. Wewe master tareka tugwike massage watu tukufanya master wao. Ki? Mundu ni Muraihuka uyu, mimi ndiye Muraihuka. Na hata kwa taekwondo class watu nitambua. Ke? Tutige temano, tupatane kwa taekwondo class. Okay, tupatane kwani iko nini? Bash. Kimundu giki kuguthu ni Muraihuka. Hamaretwa ni Muraihuka. Akamwambia hakuna haja story mingi, tumekuja vita kuja. Kwanza tuoneshane venye kila mtu ni mkali. Muraihuka. Abi, ai, ala, ya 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 ya, gakurekeria. Muraihuka. Aya, nani niga kaunta ga kaunta ga kaunta. Ugithi kurekeria ni ngakurekeria kitambo na ngakuongerera riu. Ndũgĩũke. Ai, akanikoru. Wakaanza kushtuka. Sasa hii ni kushtuana. Kabla ya kupigana lazima kuwe na ile hali ya kushtuana, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kabla ya kupigana lazima kuwe na ile hali ya kushtuana. Muraihuka anaambiwa bado. Ona nie de moru vunja hiyo. Kijana akamwambia pia mimi kuvunja ninakajua. Design kama hiyo kwanza navunja na sima sota. Maridadi. Ai, ona atia. Hatirĩ ũndũ ũngĩnjĩka rĩu nĩ tũrũe rĩu gũtirĩ kũmakania. Okay, twende. Bash. Katambe. Katambe mkono chasha. Wa. Katambe mkono kwa mkono cha. Aiko kama nachapaga watu wazima. Muraihuka. Kama nachapaga watu wazima. Muraihuka kama wewe nitakufanyia namna gani? Muraihuka kama wewe nitakufanyia namna gani? Nachapaga wazee. Wazee nachapaga. Mtoto kama wewe nitakumaliza. Ala, mtoto kama wewe nitakumaliza kijana. Muraihuka. Lituma na anamtandika tu na ile gia namba 18. Hawezi akataka kuweka gia namba 1. We! Sana Tore baba witũ, mami witũ, guka witũ, andũ aitũ othe. Kijana akakubali kushindwa. Tondu ndi waiki. Jethi yakwa woye. Uwa yeye. Kamjeshi kaitwa. Masinia sasa. Tuliaru. Haya, kwani ni majoko pai? Mimi nauaga chuma inda. Nachukua ingine inda. Nachukua ingine. Lakini aliwekelewa teke. Unakuta nani chokopai? Pata teke rrrr, chini. Oge. Mwingine. Mwingine anajisikia. Ngio ngio. Gowe koguo ka. Rrrr, wacha upuzi. Unakuja kuletea nani? Oge. Rrrr, wale wawili ni nani mnakuta? Hapa hapa mutatii. Hapa ni kutii mutatii wasi. Rrrr, santa sana. Chukua. Kamata. Rrrr, santa santa santa. Wote weka kando. Modoge. Kukachomoka kengine sasa kadogo kabaya kabisa. Wanaojo wewe.
我要去尿尿了。
Dathi komea kakaenda choo.
现在知道。
Nani mwingine anaweza? Wakamwambia sasa wewe tumekuinamishia. Wakamtambua. Akawaambia sasa mutakuja kujua mimi ni nani hapa kwa hili shule. Enyewe hapa basi kijana wetu kama hey, we kike unikioru we. Kike unikioru. Hebu tuchomoke areza tukuja kupata hapa basi wale wezi wenye walipora kule kwa airport.
咋的？
We, tunaniambia ulinyang'anywa sungura na nani? Gai! Kimodo kiraihu vio. Sasa anadanganya mwenzake. Mtu mrefu sana alikuwa na maso. Alikuwa anatoshana kama wale mabouncer wa nini? Kama wale mabouncer wa Seps.
少废话，枪子呢？
Haya. Wewe alikutwa sasa na akina nani, akina Nana. Wacha niwaambie, kulitoka kahe ate kahe. Kulitoka kapi kadogo ndio Kenya hiyo simu. Kumbuka kijana wetu aliweza kuangusha simu. Kwa hivyo alipatiana hapa basi simu ya kijana na akaonyesha picha yake. Ako katoto ndio kalichukua, mimi sijui. Ako katoto ndio kalichukua sungura. Akawaambia kina Nana wakiwa na Dan. Kwa hivyo Nana na Dan wakachomoka. Sasa huyu alikuja kuulizwa, we, si uliniambia ati kuja ni bounce hata inyanya. Taida sikorogwo kuria Seps. Si ulikuwa unaniambia ni bouncer, bouncer gari na ni kapi. Alikuwa anadanganyana ati ni bouncer. Sasa ni wakati anasema ni kapi. Na ni kweli ni kapi. Kijana wetu naye bado ako na yule sungura. Shatafutiwa uniform. Ashalala. Kumbe na Yuan Lai kila wakati waga basi ana train kawimbo ambako anaweza akamchezea hapa basi yule mama kwa jina la Anna ili kumuonesha kwamba anakuacha anampenda. Sasa darasani mwalimu akauliza swali na kijana wetu juu alikuwa amelala akadanganywa. Kijana wetu alikuwa amelala akadanganywa. We, teacher amesema ukapanguza blackboard. Na ni uongo. Alikuwa amelala. Teacher anauliza swali. Ah, huyu atajibu swali. Yeye naye juu amedanganywa akakuja akafuta blackboard. Na mwalimu ni swali alikuwa anauliza. Sasa huyu akadanganywa na mwenzake. Wewe nani amekwambia ufute blackboard? Wakamcheka. Juu mwalimu anauliza swali, yeye alikuwa amelala akadanganywa. We, wanataka tu kumwenjoy. Amerika mnasomaga aje? Ah, Amerika hakunaga homework. Kwa hivyo tunafaa tuungane hapa shuleni pia tuwaambie walimu wa China hatuhitaji homework. Ni sawa? Ndio. Mtanisupport tuambie mwalimu hivyo? Ndio. Kwa hivyo mwalimu akikuja mnisupport niseme tusipatiagwe homework. Sawa? Haya, wakasikizana. Haya, punde si punde masaa ikafika hapa basi ya mwalimu kuingia darasani, na kwa hivyo bila kupoteza wakati basi rashaka pale yule mwalimu akakuingilia. Kijana wetu akasimama na akachukua mkono juu.
啊，请坐。老师，
Mwalimu, sisi wote tuko pamoja tukisema hatutaki homework. Usirudi kutupatia homework. Sisi wote tumesikizana hivyo. Wale wote tulisikizana, chukueni mikono juu. Wakakaa chini wote. Hii ni kumseti. Kaa chini, wacha ujinga, umesetiwa. Oh, hizi vipi zinanichezea. Juu alikuwa amemwambia atasimama. Mbona mnanienjoy? Gogothea mundu mugima. Kijana akajipaka nini? Choka. Ili mwalimu akipita aone kama hapa basi amegongwa dondi. Wewe ni kiorori ihe. Vipi?
Hapa basi zinaona moto. Vipi ziko na shida hapa shuleni mtazamaji? Ai, Ryuchuma hapa basi anazipeleka mbio mbio. Sasa alikuja kumwambia hapa basi bila shaka pale yule Yuan Lai ambaye ni uncle yake. Akamwambia hawa vijana wananienjoy. Lakini nyinyi mnaona tu mimi nikifanya makosa. Ili hali hawa vijana wananienjoy manzi. Hawa vijana wananienjoy na nyinyi mnaona tu makosa yangu iniharibisha, muone makosa hawa watu wengine. Lakini akaambiwa sikiza. Wewe you are a martial artist. Sheria za taekwondo hufai kuumiza watu. Unafaa kukul.
上来吧。
Usiwe unatandika watoto. Alright, hatimaye basi wakaamua kuchomoka, akachomoka design kama hiyo. Siku nenda siku rudi, kijana sasa yuko hapa upande wa Hong Kong. Na kila wakati kijana wetu basi Yuan Lai anaandika kawimbo akiwa ameweka picha yake Ann pale upande wa mbele. Hii ni kuonyeshana hapa basi anacheza kawimbo tu cha kumwimbia mapenzi huyo Ann. Mwanzo anampenda Anna. Kumbuka watu kule wanapenda sana kuimba nyimbo za mapenzi, sio kama huku tukisikia wimbo yenye mtu anaimbia mtu ni Thiokiumaga Irene wa tata, ati sasa ni wimbo naimbia mtu. Unasikia wimbo ingine gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figure 80. Sasa ati hiyo ni wimbo ya mapenzi unaibia mtu. Unaona bangi?
要准。
Haya, lakini kijana wetu hapa basi online anatafuta kawimbo kazuri ka kumwimbia manze kwa jina la Anna. Na Mr. Ma anajua Yuan Lai anampenda Anna. Kwa hivyo alikuja akamuita Yuan Lai. We Yuan Lai, kuja. Eda unaitwa na mwalimu wa PE.
我们行。
Na Mr. Ma ndiye anakuwaga mwalimu wa PE ara zenye wezi.
安老师，我呢把球传给您，接住了啊！
好，
接住！哇！
Kwa hivyo alikuja akamwambia manze kuja tucheze.
安老师，
Na hapa basi bila shaka pale wakaanza kucheza.
来来来，
Cheki maneno. Wanacheza stara moja tena maridadi zaidi hapa basi wanacheza stara kama hiyo. Kisha akamwambia wacha uone venye huyu Yuan Lai ni wa wana. Badala ushie Yuan Lai hapa basi vizuri, anatupa na nguvu anamgonga. Anamgonga cha nguvu. Angalieni muone venye huyu mtu ni wa wana. Huyu mwalimu wenyu ni wa wana sana. Hebu shika. Anarusha na nguvu. Cheki. Anamzubaisha. Pop, pop, ping. Anamwekelea moja. Makosa. Bwana mwandaria. Sasa kijana wetu hapa basi alikuja akachungulia na akaona venye ambavyo hapa basi anko yake anafanyiwa madharau. Anko yake anafanyiwa madharau mbele yake Ann. Nakumbuka ma anafanya hivi ili tu hapa basi bila shaka pale kumuudhi. Ma anafanya hivi ili tu kumfanya madharau mbele hapa basi ya Ann. Ikafika wakati wa lunch hour. Kumbe mpishi anakuwaga amemnoki kijana wetu.
行了，
Mimi nataka bwana. Na wewe unaweza ukanioa. Na kumekunoki. Sasa huyo ni mpishi. Lakini jamaa wetu anakuwaga amemnoki Ann. Anakuwaga amemnoki Ann. Kwa hivyo Ann alikuingilia basi kuketi karibu na jamaa wetu mwanzo. Ann vile vile anakuwaga amemnoki kiplani. Ni venye tu hapa basi Ma anatakaga kuharibu ile story ya mapenzi. Ma hupenda sana kuharibu ile story ya mapenzi. Wakati wa huo kijana wetu akakuingilia akapata wamekaa pamoja. Nakumbuka upande wa Amerika mapenzi ni kitu cha kawaida, hakuna ati ni tabia baya, hakuna. Kwa hivyo kijana alikuja akasema, wabe anko yangu ako na mchumba.
喜欢就直说，不喜欢就拉倒。
Ni vizuri sana, pendaneni.
我觉得
Chukua mkono. Ni mbona mnapendana ujiga ujiga? Watu hushikana namna hii, hivi ndivyo mna. Nakumbuka ni shuleni hapa mtazamaji, hapa ni shuleni. Usije ukasema hapa ni shuleni.
一起，一起，
Anko yangu anapendana, anko yangu anapendana, anko yangu ana... Acha sasa ma aingie apate wameshikana. Anko yangu anapendana, anko yangu anapendana. We,
拉拉，
mnafunza watoto wadogo tabia baya. Wachaneni haraka. Naelewa ni wivu. Ha?
手。
Mbona unakataa wapendane? Na unaona yeye anamshika. Mbona unamshika? Sio kumshika, ni kumwachanisha. Kwani ni vibaya? Hapa ni shuleni. Na hapa this is not United States of America. Hapa ni China. Huh? Oh. Yani wewe you and I unafunza watoto tabia baya.
坐呗，
Watoto wadogo. Oh.
好吧，
Hapana, wewe unafunza watoto tabia baya.
那么，
Na unafanya huyu mama madharau mbele ya watu. Pole sana, unafanywa madharau mbele. Ni vibaya sana kushika huyu mama mbele ya watu. Ha? Mbona unamshika mbele ya watu?
干呀！
Hii ni kuonesha tabia baya.
老师，
Unafaa ufukuzwe. Sasa Manza akakasirika akaenda.
你看，把安老师给踢走了。安老师，
Kisha akakuja, mwana unaonaje? Mimi najua kuachanisha watu. Ha? Lazima nitashinda hii vita.
Kamcheka. Sasa jamaa wetu aliumwa. Mwanzo aliona hapa basi Mr. Ma. Mr. Ma anamuenjoy. Kijana anamwambia wacha ufala. Kama unapenda Miss Ann, muoneshe unampenda. Unapenda mtu mwingine sio mimi napenda. Hata utakula hii pilipili nilikuwa nimekuletea. Hata mimi sikutaki, nitatafuta mtu mwingine. Nitatafuta mtu mwingine. Sikutaki tena na hii barua sio wewe utasoma. Nidathiĩ.
叫什么叫？
Wewe ni watu mathina ũyũ wothe woke.
你知道？
Wewe ndio umeniletea hii taabu yote. Sasa hebu angalia. Kijana akamwambia najaribu kukusaidia. Kama unapenda mtu unafaa kumwambia, huwezi kama unasema unapenda mtu na humpendi. Mtu atajuaje? Ruchuma anamuuliza, mtu atajuaje unampenda kama humwambii? Na kumbuka Nana wakiwa na Dan wanatafuta hapa basi bila shaka para huyo kijana wetu Ryuchuma ili aweze kuwapatia yule sungura. Wacha ifike gedhaa ya PE. Inafikaga gedhaa ya PE watoto wanaanza kulia. Juu vyenye Mr. Ma anawafanyishaga hujawahi ona. Cheki venye Mr. Ma anawafanyishaga PE. Cheki maneno. Kuumiza watoto. Ndivyo. Wanapiga nduru. Wo, idego kahorwo. Demo. Hivyo ndivyo nafanyishaga hapa basi watoi PE. Sasa ikifika gedhaa ya PE watoto wanaanza kupiga nduru. Ala, alright. P yao inakuwaga PEE ama P yao inakuwaga hapa basi ni mashorata. Asante sana. Mardani. Na kwa hivyo watu walikuja wakachukua position hapa basi star kama hii, na kisha Mr. Ma akaanza kuwa train sasa. Mr. Ma alianza kuwasukumia training. Ile nduru wanapiga rahizi. Sasa wakati ambapo anaendelea kuwasukumia training, alianza kutesa kale kamanzi ambako Liu Chuma ambako anakuwa rafiki yake Liu Chuma. Kamanzi ambako ni karafiki kake Liu Chuma. Sasa Liu Chuma aliona hapana, huyu mwalimu ni kama anamvunja. Wewe unajifanyaga sana wewe hapa basi Mr. Ma. Leo nataka kukuchallenge. Ate tasokera uguo kihe wauga. Nasema nataka tupigane na wewe. Kihe. Kipi tupigane na wewe. Ndio. Kegwira kihe giki. Wacha nikwambie kipi. Mimi siwezi pigana na mtoto kama wewe. Pengine nipigane na wewe nikuwa nimefuga mikono. Kwa hivyo nitafuga mikono yangu ili tuweze kupigana na wewe. Kijana akamwambia ni sawa, fungwa mikono. Na akafungwa mikono. Kaike giki giki umu. Twende. Ai, kijana ni mdedri. Ai, Mr. Ma Rosong, Mr. Ma Rosong alikuwa nadhani huyu kijana ni mdogo. Nakumbuka ndiye master ara zenye wizi Mr. Ma. Kijana akapima akaona, oh, nimesikia umashta wako. Nimesikia umashta wako. Kwanza wakati walianza hapa basi kumshangilia, hapo ndipo kijana alicheki sasa akawa serious. Twende sasa. Ryuchuma. Ryuchuma challenge pata moja. Santa kisha ukaba inda. Oh. Wekwa kando. Chukua ya mdomo, kamata mdomo, chukua ya mapua, chukua ya 1 2 3 4 5. Washalala. Wekwa kando. Ryuchuma. Habana machizo. Ashala. Goja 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 goja. Watu wengi. Huyu ni Ma. Wote walishangilia kulingana na venye waga wanasukumwa mateso. Ai ai maringo nazo maji withings. Cheko maneno shasha. Oka. Tuendelee.
玩笑的。
Okay, kuna kitu nimeona. Wewe vita yako ni kama ya mtu mzima, sifai kufuga mikono. Reke turuwe ki mundurume kwa mundurume. Kukuhura ruta mundu mugima. Sasa nitakutandika kama mtu mzima. Hii mambo ya kuona kama wewe ni mtoto nimeweka kando. Wacha nikupiga kizamani. Ngang, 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 ngang. Ate ampiga kizamani sasa. Hataki kujua kama ni mtoto. Hataki kujua ni mtoto. Hataki kujua kama ni mtoto sasa. Lakini huyu ni mtoto ambaye ni wazimu upande ndi wa mkono. Dondi kama 50 kwa tumbo. Wekwa chini. Katika kushangilia we.
林秋南，林秋南，林秋南，
Liu Chuma. Liu Chuma. Kila mtu akaanza kushangilia Liu Chuma.
林秋南，你很不
Ndikurakarite. Ngukuhuraga gitene.
一局。
No rĩu ngũkũhũra kĩrĩu. Sasa nitakupiga kisasa.
接下来这第二局，
Nitakupiga kisasa sasa.
认真的听清楚，我打你，你不能。
Na usiseme sikukwambia. Usiseme sikukwambia, nikukupiga kisasa. Lakini unapiga upige nani kisasa? Unipige kisasa upige nani? Kisasa unatandika nani? Kijana, ndakora gukura kiriu kiriu uhureu. Wekwa kando. Kisha nyongwa. Piga nduru. Akaambiwa yield. Tap down. Kubali kushindwa. Ali tap down na akakubali kushindwa. Baba dear master. Oh. Pato ya mdomo. Zimwa kama umeme. Riu chuma. Wacha principal aingie akuja kumuguza. Iko kitu gani inaendelea hapa? Ukanago koma. Nani pole toka kapa. Kumbe ni principal. Sorry. Sasa waliitwa wote kwa ofisi ya principal kutokana na kuumiza principal. Kesi iko hapa sasa. Chaku maneno.
秋南是你外甥，你可真行，就剩俩合起伙来整我是吧？
马老师，不是我说您，您跟一个孩子动手还输了。
我输了吗？我那是让着他。你说我一个老师怎么能跟孩子一般见识呢？
那你也不能跟孩子动手吧？哦，他说什么您就干什么，您这也太好斗了。
那是我好斗吗？那是你外甥太调皮。原来你外甥什么样你还不清楚吗？你还把他放在安老师这个班，居心何在？这不明摆着是想拖累安老师吗？
马拉松，不许乱说话哈！
你再给我指一个，你在这，你这是你是这，
我指你了，我指，我指，我指！哎，你要干嘛？
好了好了，别闹了，别闹了，校长，是我管理的不好，这个责任由我来承担。
校长，不怪安安老师，您处分我吧。
对对对，校长，这事跟安老师一点关系没有啊，责任全部在原来。你离得远点，以后别跟这种人说话啊。
哎，松手，干嘛呢？松开马拉松，你给我松开！
哎，这我只说一句，
Wanashindania huyu manzi, nishakufahamisha dogo brother mpenzi mtazamaji, wanashindania sana huyu manzi. Principal ndio huyu shasha. Kwa nini?
我脚外，
Kwa nini mimi niligongwa?
他
Kwa nini mimi niligongwa? Tumia. Unapigana na mtoto na wewe ni mwalimu wa PE. Miss Ann, nilikuambia sana uchunge sana huyu mtoto. Wewe na wewe ni anko yake. Mchunge sana.
马拉松，你我留。
Na wewe kwanza ukewe urahurwo ni ihĩ gũkũ mwalimu. Kwani wewe uko pamoja na wao? Sasa hebu angalia wameendanisha nini dati wa kabu, wacha ujinga. Unafaa okay, wacha niwafikie. Na uchunge hii tumbo yako, hebu angalia venye uko na kitabi kubwa. Ndio sababu unapigwa na watoto. Kaiharo ikaraganda. Kwani vita inakaa kwa tumbo? Tumbo imefanya nini na kutandikwa? Kijana wetu sasa naye ndio huyo. Ala, ashalala. Sasa hapa basi kale kamanzi kalimfuata Ruchuma. Nimekuletea zawadi.
这个给你。
Elastoplast uweze kufunika kidonda. Akamwambia asante sana hapa basi. Asante kwa kuniletea kazawadi. Sasa sina wewe unipe zawadi. Ili ugukoheki. Alichukua kale kasungura. Akamwambia, hey, kasungura. Ndio we kaa nayo hapa basi kwenye nyumbani wiki moja mbili tatu.
能借我？
Kwa sababu we ni mtoto kama mimi, sijui nikupee nini, basi wewe umenipea zawadi na wewe kaa na hiyo. Mtoto akafurahia sana, akamwambia hapa basi ameweza kubambika, ameweza kuenjoy sana kwa kupatiwa kazawadi. Wakati aliona watoto wengine wanakuja hapa basi akawacha manzi aende. Kisha hao nao walikuja kidogo. Oh, mnaenda haro round 2 hii? Ndivyo mnataka? Hapana. Kuanzia leo hii wewe ndiye master wetu. Okay, sawa, tukueni mabishti, sitaki kuwa master. Wakamwambia hapana, juu pia sisi tuko kwenye club ya martial art. Tunataka tutengeneze hapa basi bila shaka pale hii kikosi cha Kung Fu, tutakuwa tunajiita the Kung Fu Boys. The Kung Fu Boys. Kila mtu awe na technique yake. Lakini wewe ndiye master wetu. Baada ya kupiga ma, sasa wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye master. We will be the Kung Fu Boys. Wakajipatia jina, watakuwa wanajiita Kung Fu Boys.
小子，小子，龙拳小子，龙拳小子，龙拳小子，龙拳小子，龙拳小子，龙拳。
Akachomoka stara kama hiyo, kijana wetu akabakia. Na kisha sasa alikuja kuonywa, akaambiwa huwezi kuwa unapiga walimu wa raizi. Kwa nini ulimtandika Mr. Ma? Ha? Sasa umepata hapa basi huyu Madam Ann anasomewa na principal. Hii ni tabia mbaya sana. Uache hizi tabia za kutandika hapa basi bila shaka pale walimu, kutandika watu kama hiyo, hiyo ni tabia mbaya sana. Itabidi uweze kuacha mwanzo. Ukiendelea na hii tabia inaweza kutuletea taabu. Unasikia? Usirudi kutandika walimu, kuwa kijana mzuri. Sawa? Sawa. Alright. We, ke. Wacha nikuambie. Umenifurahisha. Shikilia. Umenibamba ile mbaya. Kisha manza akakwatuka design kama hiyo. Lakini usije ukasahau hapa basi bila shaka para kijana kwa jina la Dan wakiwa hapa basi bila shaka para na manza kwa jina la Nana bado wanawafuata. Na chenye ambacho wanataka ni yule sungura. Kwa hivyo walichunguza na wakajua mpaka pale ambapo Ryu Chuma anaporiaga, lakini sasa this time round kumbuka Ryu Chuma alipatia kale kamanze karafiki yake yule sungura. Mwanzo wao ni mabeshti. Alright. Asante sana maridadi. Kwa hivyo walikuja kutafuta pale ambapo funguo zinawekagwa. Yuen Lai hawakuwa wakuwa na Ryu Chuma na iliwa Nana wakuwa na Dan, chenye tu wanataka ni yule sungura ili wapelekee mduzi wa magaidi. Walikuingilia manyumbani kwa kina Ryu Chuma. Asante sana. Na kisha hatimaye wakaanza kuchapa raundi wakimtafuta yule sungura. Ilikuwa ni kibarua chao kusafirisha yule sungura. Asante sana. Maridadi. Nana. Aha. Kidogo hivi wakasikia kitu imeingia. Unaona? Kuna kakitu kaliingia ndani. Kamzee Kobe. Kamzee Kobe baada ya kuingia ndani, kisha wakaona ile case na wakasikia kuna kitu ndani. Wakadhani ni nini? Wakadhani ni sungura yuko ndani. Kwa hivyo faster faster basi waliamua kuchukua kale ka box na kisha kumpelekea hapa basi bila shaka paro kupenda mdozo wa magaidi kwa jina la Ritro Mustacha. Ndoze kamera ndio huyu. Na kumbe ni wakati anafanya mazoezi. Ritro Mustacha ni mdedri sana upande wa mashorata. Upande wa vita huyu hapa basi Ritro Mustacha yeye anakuwaga waya ya umeme brother. Huyu mzee upande hasa bila shaka pale wa mashorata, upande wa kung fu, yeye ni moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo aliamua kufanya mazoezi na wanaume wanne. Cheki, anafanya mazoezi na wanaume wake wanne, yani watu wake wa mikono wanne, na anawatandika kama watoto. Cheki, ai, anawatandika kama watoto wasiojua chochote, anawatandika kama watoto wasiojua lolote. Cheko manino. Pata huyo na kumweka kando. Ai, huyu mzee ni waya ya umeme brother. Ritro Mustacha abana machizo, kisha kadai tokeni mwende. Ni wakati huo huo sasa, ni wakati wanakuingilia sasa Nana wakiwa na Dana, kisha wakamwambia mzee, tumekuletea bidhaa ndio huyo, asante sana. Kufungua badala apate sungura, alipata ni kamzee Kobe.
这是什么东西？
What is it? Hii ndio nilikuwa nimewapatia.
你要干嘛？
What do you want? Nataka sungura mwenye alikuwa ndani ya hiyo box. Manza kamwambia sisi hata hatukuwa tunajua ni nini. Ulitupatia tu box tuweze kusafirisha. Hatukujua ni nini tulikuwa tunasafirisha. Akachomoa daga. Kijana kamwambia wacha. Wakati wa huo masenari. Kwa nini mnacheza na mimi?
答应我的任务。
Kama hamtaniletea chenye ambacho ninataka, nitawamaliza. Ikasemekana wafunzwe namna ya kutumwa na kuleta chenye ambacho wametumwa waleta. Alala yaye. Kijana wetu Dan anajipata mashakani sasa. Mwanzo wale mama senari walianza kuwavamia. Wale mama senari walianza kuwavamia. Cheko maneno bishi dogo brother mpenzi mtazamaji. Na ni mama senari ambao ni hatari kubwa. Maskini Nana wakiwa na Dan walianza kuvamiwa. Na hii ni onyo. Kwanza sasa moja kati ya wale masenari, cheki venye anageuka geuka shasha. Cheki kama atateke. Moja kati ya wale masenari anatumia hapa basi technique ya scorpion. Cheko maneno. Anatumia scorpion fist, scorpion fighting fist. Makosha ololo yai. Moja kati ya wale mamasenari, na hii ni onyo wanapatiwa Nana wakiwa na Dan kwamba na kwetu lazima waweze kumleta yule sungura. Iwapo hawatamleta sungura beshi itakuwa na kitanzi. Iwapo hawatamleta sungura beshi itakuwa na kitanzi. Onyo wa Onyo shasha. Walitandikwa na wakawekwa chini risara kama hiyo. Cheka huyu masenare sasa. Onyo. Wa. Na kisha Dana akafahamishwa sasa, huyu manza wako kwa jina la Nana anabakia hapa. Iwapo unamtaka akiwa uhai, uniletee huyo sungura. Dan akawachwa.
你今天怎么喝那么多酒啊？
因为舅舅高兴啊。
哦，我知道你为什么高兴了，是不是我打败你的情敌？
啊？
Dan aliwachiliwa ili kisha aweze kwenda kutafuta yule sungura. Hatimaye hapa basi bila shaka pale manzi wake kwa jina la Nana akabakia kurupanda nane. Huko naye Yuan Lai wako hapa na Liu Chuma. Lakini Yuan Lai alidai yeye anajua vizuri sana kama sio Ma wangekuwa hapa basi wameshapendana sana tena zaidi na huyu manze kwa jina la Ana. Ala, hicho ni kitu ambacho anajua kama sio huyu Ma wao wangekuwa wameshapendana hapa basi bila shaka pale tayari na huyu manze kwa jina la Anrana. Na ndio hapo basi huyu kijana alikuja kuulizwa, je, wewe unakuwaga na kademu Amerika? Lakini akamwambia nilikuwaga lakini tuliwachana. Lakini akajamaa ito akasema, oi, mimi nampenda sana Anro. Nampenda sana Ann. Lakini Ma huwaga anaingilia biashara zangu. Ninang'ang'ana kufanya kila kitu, Ma anaingilia. Iwapo sio huyu Ma, mwanzo nimekuwa nikifanyia Ma ama nimekuwa nikifanyia Ann mambo mazuri, nampelekea tu zawadi, nampelekea tu nini, pia yeye alikuwa ananionyesha ananipenda. Nimekuwa mpaka nikimwandikia hapa basi bila shaka pale wimbo wa mapenzi, lakini Ma ndiye anaharibu maneno. Ma ndiye anaharibu maneno. Hata kila siku naombaga heri ingekuwa ni mimi nilimtandika. Sasa akaanza kuelezea venye ambavyo basi anampenda Anna, venye ambavyo walikuwa wameshaanza kupendana na Anna, venye ambavyo Anna hapa basi bila shaka pale Anna amekuwa akiletea Anna tu zawadi. Wamekuwa na maisha mazuri sana wakiwa na Anna kabla Ma hajaanza kuingilia mambo ya mapenzi yao. Kabla Ma hajaanza kuingilia mambo ya mapenzi yao, walikuwa wanapendana sana tena zaidi. Lakini Ma akakuja kuharibu maneno. Ma akakuja akaanza kuharibu maneno. Hii ni kitu ama haya yote hapa basi anaelezea huyu kijana wetu Yuan Lai anahadithia hapa basi bila shaka pale kijana wetu Liu Chuma akimwambia Liu Chuma kwamba na kuwa eti iwapo hapa basi sio Ma, mambo ingekuwa mzuri. Lakini sasa kuna uzuri kisha na maana anapata habari mpaka huyu manze kwa jina la Ann anataka kwenda United States of America. Na yeye tangu maishani mwake hajawahi penda mtu venye ambavyo anampenda Anna, hajawahi penda mtu venye ambavyo anampenda Anna. Sasa anashindwa atafanya namna gani kisha na maana hapa basi bila shaka pale yeye anampenda tu Ann. Ann sasa anataka kwenda United States of America, na juu ya hayo yote basi Mr. Ma anaingia katikati yao wakiwa na Anna. Mpaka alimwambia kijana, mimi naweza tamani basi kumshikamani mtandike venye ambavyo uliweza kumtandika. Natamani ingekuwa ni mimi niliwekelea hapa basi mama dondi na mikono yangu. Mwanzo ma Maro Song, unaharibu maisha yangu. Mimi ninampenda sana Ann, lakini wewe unaingilia kati. Wewe unaingilia kati, unaharibu maneno. Kijana alijam, Liu Chuma alikasirika kujua anko yake ako na taabu na inasababishwa na Mr. Ma. Kijana alikasirika sana tena zaidi, na hata hivyo maisha pale shuleni yakaendelea, mambo ya mbio na kadhalika, p na kadhalika, mashorata na kadhalika, kila kitu wanafanya pale shuleni. Lakini kijana wetu Liu Chuma anajua vizuri sana taabu iliyo naye Yuan Lai inasababishwa na Mr. Ma. Asante sana. Kikosi cha wana Kung Fu Boys nacho hapa basi bila shaka pale kikiendelea kutrain na kukaa disini moja poa kabisa. Kikosi cha wana Kung Fu Boys kikiendelea kutrain na kukaa vizuri sana. Lakini kijana alikuja akampatia challenge. Msake bila Kenyatta, we mwalimu nikiorora. Hii ni challenge. Yuan Lai anataka kukuchallenge. Na kwa hiyo challenge itakuwa ni kitu moja. Mwenye atashindwa awachane na Ann. Huh? Yuan Lai? Mwenye atashindwa awachane na Ann. As simple as that. Akaanza sasa kuimagine venye atamfanyia. Gamogothoguo. Hii sasa ni kuimagine modo wako wakene. Sasa ana imagine venye sasa atamgonga Yuan Lai. Alafu sasa atimanza ashangilia aseme wabe.
心目中的大英雄。
Wewe ndiye nitaolewa na wewe. Hii sasa ni kuimagine na imagine.
Ati venye watamchekelea Yuen Lai. Hii yote hapa basi Mr. Ma ana imagine. Ana imagine venye ataweza kumfanyia hapa basi Yuen Lai na kisha hatimaye aweze kumchukua manzi. Hii yote ni imagination. Why? Kwa hivyo akakubali challenge na akadai basi tunapigana kesho muda na wasaa kama fulani.
要跆拳道，我
Ni hado fulani. Na kisha akamwambia nataka ukuje uone venye nitaweza kumfanyia hapa basi Yuen Lai. Asante sana, akafurahia sana na akajitayarisha siku ya challenge sasa. Siku ya challenge kijana akakuja. We ako wapi Yuen Lai? Yuen Lai amenituma. On behalf of Yuen Lai, mimi ndiye nakuchallenge.
原来
Ni ulimo ita Yuen Lai. Hapana, amenituma. Ai. Tunashidania dem tukuwa na Yuen Lai. How comes wewe unakuja na sio wewe tunashidania? Enda ambia Yuen Lai akuje nimtandike. Hapana. Ni mimi napigana kwa niaba ya Yuen Lai. He's my uncle. Ai, hauatakiri hega we kuu nĩ kũiywo kura. Hau nĩ gũicĩrwo. Hapana, ni mimi. Okay, wewe sitaki mchezo yako, mimi sitaki mchezo yako. Mimi sio wewe nilikuwa nataka. Utawachana na Ann? Eh? Utawachana na Ann? Utawachana na Ann? Niwe nauliza, utawachana na Ann mpaka kichwa uko na kichwa bandia? Eh? Uko na kichwa kimchingchu. Sio kichwa ni nywele wewe na wewe, mtu hawezi kuwa na kichwa bandia. Nakumbuka alikuwa amempigia simu basi Anna na akamwambia Anna kuje. Okay, ni sawa. Akamrusha. Gotire, siwezi wachana na Ann. Akatereza akaanguka. Hatutawachana na Ann. Mimi siwezi achana na Ann. Oi, Ann akafika. Ni nini unampiga? Sijampiga. Imagine wamekuja wakuwa wawili. Wakanipiga, wakaninyang'anya kichwa. Ati wakakunyang'anya kichwa, sinaona uko na kichwa. Yaani unaona mpaka nywele imetoroka.
我的书，
Wakiwa wawili, ingekuwa ni mmoja ningeng'ang'ana. Alafu hii ndio barua yenye wameniandikia. Ati wananichapa ili niwachane na wewe. Si unaona walikuwa wawili. Nike kiradhi na mbere. Wacha kujifanya, si mumenichapa.
老师，
Wamenichapa juu yako. Watu wawili na mimi niko peke yangu. Watu wawili. Yaani hii ndio staili yako ya mapenzi nani? Mupige mtu ili unichukue.
你算是。
Huwezi jiongelea kwangu. Huwezi jiongea kwangu. Nimekuchukia sana. Nilidhani unanipenda. Lakini sioni hoja ya kutandika mtu ati ili kuoneshana unanipenda. Tena mnatandika mtu mkiwa wawili. Umeniudhi sana. Kubanira mundu. Wapi? Naona uria ndi mucori. Oi, kijana alikuwa anafanya hivi na hata hakuwa amemwambia Yuan Lai. Sasa Yuan Lai alijam. Yuan Lai alikasirika sana. Kwa nini ulifanya hivi bila kuniambia? Kwa nini? Ulikuwa unataka kunisaidia ndiyo, lakini sasa ebu angalia nimepoteza mpenzi wangu cha kabisa. Ati nani kunisaidia unanisaidia? Kunisaidia gani?
你还我笑笑，你还我害的还不够惨吗？
Kunisaidia gani sasa unanisaidia? Ha? Ni kunisaidia gani unanisaidia? Angalia taabu yenye umefanya niingie ndani yake sasa. Angalia taabu yenye umefanya niingie ndani yake na huku unasema ati ni kunisaidia.
现在我什么都没有了，都是因为你。你给我滚，滚回美国去！
Utawezaje kufanya hivyo? Amejam, sitaki stori zako. Hata hii zawadi ulikuwa umenipatia sitaki. Antu ndiye mtu ambaye nimewahi penda na sasa umefanya akasirike. I'm not your uncle. Sitaki kujua story hapa basi kama wewe ni mtoto wetu ama kitu gani. Sitaki. Mwanzo wakati ambapo kijana alifikiria venye ambavyo atamfanyia ma, hakumwambia Yuan Lai. Alifanya hivyo hapa basi bila shaka pale kwa fikiria na mawazo zake yeye mwenyewe. Kitu na jambo na ambalo limeweza kumuudhi sana hapa basi Yuan Lai. Kitu na jambo na ambalo limeweza hapa basi bila shaka pale kumuudhi sana Yuan Lai. Sasa kijana atafanya namna gani mwanzo hapa basi Yuan Lai hataki stori zake, hali kadhalika mpaka amemwambia aende, na ndiye tu mtu ambaye amewahi sikizana. Kumbuka kijana alifukuzwa kwa manyumbani hapa basi mpaka na wazazi wake kwa sababu hapa beshi ya kutoelewana na wao. Mwenye tu amekuwa akisikizana na yeye, walikuwa wanabonga na yeye na wanakura story na yeye tu, basi ni anko yake. Sasa anko yake na yeye hataki story zake, alishindwa atafanya namna gani? Kwa hivyo alikuja kumtafuta hapa basi yule mwalimu wake kwa jina la Miss Ann Rana, akamfahamisha manzi, sina kwa kwenda. Akiwa kama mtoto Basi Miss Anna alimchukua. Lakini hata hivyo kijana alimwambia, wacha nikwambie, mimi yote nimekuwa nikifanya niweze kufurahisha hapa basi anko yangu, kwa sababu nimechunguza na nikajua hapa basi anko yangu ni fara, hajuagi kujitetea. Anko yangu ni fara na hajuagi kujitetea, na kwa hivyo ndio sababu mimi huwaga nafanya hii yote, huwaga namshambulia Ma ili kusaidia anko yangu.
你讲过，你的梦想是成为
Ala, huku Miss Anna alimwambia usijali, lazima ufanye hivyo kwa sababu wewe ni mtoto ambaye ndoto lako linakuwa kuwa a superhero. Hata hivyo Miss Anna alicheki akaona yenyewe, kulingana na yale maneno ameambiwa hapa basi na huyu mtoto, Miss Anna alicheki akaona kweli kama kuna mtu ambaye anampenda ni Yuan Lai. Yuan Lai anampenda. Sasa tena Yuan Lai alikumbuka huyu ni mtoi, alikumbuka huyu ni mtoi, kwa hivyo akaanza kumtafuta, anashindwa mtoi ako wapi. Mwanzo anashindwa taambia mamake huyu mtoto namna gani, anashindwa taambia mamake huyu mtoto kitu gani. Lakini Ann anampigia simu akamwambia usijali, mtoi yuko kwangu na yuko safe, na amefanya nijue kitu ambacho sikuwa najua. Amefanya nijue unanipenda, na pia mimi nataka ujue. Nitakuambia siku ingine. Wa ala, hapo alikuja kuona kweli hapa basi bila shaka para kila kitu kina sababu yake mbele. Sasa Miss Anna amekuja kuona kabisa kabisa hapa basi kama kuna mtu anampenda ni huyu nani? Ni huyu Enlai. Na Miss Anna akajua sasa lazima aweze kumweka kando kabisa kabisa hapa basi bila shaka pale huyu jamaa kwa jina la Mr. Ma ili awache kuingilia mapenzi yao. Kwa hivyo alikuja pale hospitalini akajifanya ni kuja kumcheki Mr. Ma huko anakula matunda, Mr. Ma akiwa hapo. Gai, ndukurora murwaru, hutaangalia mgonjwa na nilipigwa juu yako. Manza kamwambia live and direct, mimi ni naye ambaye ninapenda, sahau na mimi. Wakati huo naye Dan, manzi wake kwa jina la Nana ametekwa nyara na amefahamishwa iwapo hatapeleka yule sungura basi manzi atauawa. Jaribu kutafuta sungura hampati, na anajua sungura yuko mikononi mwake hapa basi bila shaka pale kijana wetu Ryuchuma. Sasa alipatwa na mawazo, ndiyo huyo kijana wetu huyu anashindwa atafanya namna gani. Amepatwa na mawazo sana huko, anashindwa atafanya namna gani, atapata sungura wapi ili kuokoa Nana. Wakati huo huo hawa alikuja kushindwa eh? Kwani ako wapi? Ako wapi hapa basi online? Wakamwa hapa basi bila shaka pale kuja pale hospitalini mpaka kumchekia hapa basi Mr. Ma. Na ndipo walipata story kuhusu yule sungura. Na wakapata madaktari wakisema huyu sungura alikuwaga hapa basi na damu yenye inaweza ponya mamilioni za watu. Huyu sungura, it was a rare breed rabbit. Yani ni sungura ambaye hapa basi ni muhimu sana. Mwanzo damu yake inaweza ponya hapa basi bila shaka pale kansa na magonjwa zinginezo. Ndio hawa wakajua, oh, huyu sungura ni kuibiwa, aliibiwa. Bash.
在全心
Hawawezi kupatiana. Naye kijana Dan alikuja kuwaona na nataka kuokoa maisha ya mtoto ya mpenzi wake. We, nataka yule sungura. Kwa nini? Pata, unaambia nani mambo ya sungura? Sasa kijana anajuaga tu mambo ya vita. Kijana anajuaga tu vita, ananuka vita kila wakati, majangili wakakuingilia. Sasa majangili walikuingilia, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ni huyu kijana kwa jina la Dan. Dan anataka sungura ili akaokoe maisha yake Nana. Mwanzo Nana kwa mikononi mwa magaidi. Kisha hapa kukaingia majangili. Majangili wakakuingilia shasha. Wachaneni na hawa, nitapata sungura. Vile vile akakamatwa. Kijana naye anakabidhi na maisha shaka pale na majangili. Ololo yaye. Kijana wetu shasha. Akuwa ametokwa na wazimu sasa. Kamata yo. Aweka huyo kando. Ulete sungura pahali fulani, masaa fulani, wakati fulani, iwapo nataka hawa wakiwa uhai. An ametekwa nyara. Kamsichana karafiki kake kametekwa nyara. Wanataka sungura. Sasa walienda wakanunua sungura tu, sungura ya kawaida. Mwanzo hawawezi hapa basi bila shaka para wakapeleka yule sungura. Mwanzo unasikia yule sungura ni kuibua, aliibua kutoka kwa government laboratories. Yule sungura aliibiwa kutoka kwa maabara ya serikali. Na ni sungura ambaye anaweza hapa basi kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Ni sungura ambaye hapa basi damu yake inaweza kaponya kansa na kadhalika. Kwa hivyo yule sungura ni muhimu sana. Kwa hivyo kijana wetu hapa basi aliochuma hawezi akapatia na yule sungura, lakini hawa majangili watawachilia Teacher Anna, wapende wasipende. Ndiye huyu Ritro Mustacha. Kumbuka pia ameweza kumkamata Dan wakiwa na Nana.
Hali kadhalika kale kamanze karafiki kake Ryuchuma na vile vile Teacher Anna. Na sasa kijana wetu Sabra Shakapara Ryuchuma wakiwa hapa basi Shakapara kupenda na Yonlai wale kuingilia. Ryuchuma ni huyu. Ryuchuma fasta fasta kuja kuokoa hapa basi Teacher Ann. Wekete huo huo. The boy is here.
苍南，苍南，赶紧离开这个地方！
Ryuchuma.
苍南，赶紧离开！
Goja. Msije mkawa na wasiwasi. Ke kiroro gĩgũkũ. Ke. Wewe nasikia unapiga wanaume wangu. Sungura wako ndiye huyu. Nipatie watu wangu. Let them go. Nikupatie sungura wako. Kilete mchezo na mkanyanga shingo na mwangamiza. Kusikia sungura atauawa na ndiye hapa basi pesa. Mwanzo nasikia yule sungura sasa ni chapaa dogo brother mpenzi mtazamaji. Huyu jangili alimuiba yule sungura kutoka kwa maabara ya serikali. Ala. Sungura wenyu ndiye huyo. Wachilieni hawa waende. Na anakunywa ka wine hapa champagne. Asante sana najisukumia ka champagne. Kagua kagua sungura. Ni ulimo. Huyu ni sungura mwitu. Kumbuka waliweza kununua sungura mwitu. Huyu ni sungura mwitu. We, nataka sungura wangu. Alikasirika sasa. Akaambia mamanzi sasa hapa itabidi muhepe. Go, rana. Ayayay, sasa majangili kusikia ati hawa wanahepa na hawajaleta sungura, majangili wanatoka urazimu. Na kijana anadai sasa bila shaka para nyinyi mtakuja kupenda sasa. Mtakuja kupenda. Wala funga milango stara kama hiyo kama nziketu hapa basi wakuwa na nani? Na Teacher Ann. Teacher Ann. Faster faster Teacher Ann. Maridadi. Teacher Ann. Speed speed hapa basi bila shaka para Teacher Ann wanachomoka stara kama hiyo. Kijana na yeye ndio huyo. Majangili mtapenda. Majangili mtapenda. Magaidi mutapenda. Asante sana. Majangili mtapenda. Magaidi manzi mutapenda. Ni kipi lakini ni hatari kubwa. Kipi ambacho ni hatari kubwa. Ai. Kamata teke. Weka hao kando. Asante sana. Mwagishonge. Mwagishonge. Patwa teke tupo upande wa nje. Mwagishonge. Tupo upande wa nje storo kama hiyo sasa. Why? Na kijana Santa. Kimanike manongo. Kimanike manongo. Wekwa kando. Tuendeni. Kujeni tuchomoke. Lazima tuhepe. Wakaamua kuhepa sasa. Lakini majangili bado wanatumwa wengine. Majangili bado wanakuja wengine na wengine bado wanatumwa. Sana na majangili wanatumwa wengine na wengine hapa basi na huyo Nana na Dan wakajifungulia wajaribu kuhepa sasa, lakini masenari wakatumwa. Nana na Dan wakipata cha mtamakuni. Nana na Dan wametumiwa mama senari, wametumiwa mama senari. Masenari sasa. Hawa mama senari ni moto wa nyasi, moto wa kuotea mbali. We mama senari sasa. Nana aya wekwa kando. Dan vile vile wekwa kando. Hawa ni mama senari sasa, dogo brother mpenzi mtazamaji. Teacher Ann akakamatwa. Teacher Ann akawaambia chomokeni. Kwa hivyo kijana wetu sasa bila shaka paro kipenda hapa basi bila shaka paro kipenda kijana wetu Rachuma akafunga mlango ni kama hiyo, na kisha akaamua kuepesha kale kamanze kabeshte kake shisha, akaamua kuepesha kale kamanze kabeshte kake. Teacher Ann ameshakamatwa. Teacher Ann jaribu kujitetea, akachukua hapa basi sasa bila shaka paro nini gas kuwazubaisha magaidi. Teacher Ann chukua gas kuwazubaisha majangre sasa. Ashalala. UN Lai amewachwa amejificha. Kisha angusha bidhaa kama hii barabara. Asante sana maridadi. Kisha basi majangili wako watu wameelemewa disini kama hiyo kambi ya mtoi. Tuhepe, tuhepe, let's go, tuhepe sasa. Tudie, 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 twende, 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 twende. Manze na yeye maskini alikamatwa na majangili. Teacher Anna kofi ya kimataifa. Wa! Wacha niendee Teacher Ann. Wacha niendee Teacher Ann. Yule naye anaulizwa sasa utamwendea Teacher Ann, achukua sufuria. Okai okai okai. Cheki sasa you and Lai. Kujeni kujeni kujeni.
Kujeni sole. Ni ulimo akakamatwa vile vile. Makosha wa mdozi wa magaidi Ritro Mostacha anataka yule sungura na hataki mchezo. Ni ulimo mwenaguo. Yuko wapi sungura? Ah?
兔子在哪里？
Where's a rabbit? Nakumbuka mpaka ticha hajui. Yuko wapi sungura? Sungura yuko wapi? Wachana na yeye. Sasa hapa basi alianza kumtetea kijana wetu hapa basi UNLI. Acha atandikwe. Oh yeah. All in the name of love. Wacha atandikwe maskini wa Mungu UNLI. UNLI. Tandikwa mbaya mbovu UNLI. UNLI. Tandikwa. Mwanzo aliwaambia wachaneni na manzi mnitandike mimi. Kwa sababu anampenda sana yule manzi. Anawaambia wachaneni na manzi. Iwapo kuna mtu mnafaa kutandika, basi tandikeni mimi. Ah, makosa. Tandikwa mbaya mbovu maskini kijana. Tandikwa mbaya mbovu. Oyeyai. Kanyangwa mkono. Makosha. Oyeyai. Maskini kijana wetu na amewaambia wachaneni na huyo dem. Nitandikeni iwapo kuna mtu mnafaa kutandika. Mwanzo huyo manzi, huyo dem huyo ni kipenzi cha moyo wangu. Oye. Lakini majangili hawataki kujua story kuhusu mapenzi. Wanamtandika unyama, wanamtandika videdri, wakiongozwa hapa basi na Retro Mustacha. Anataka yule sungura. Ryuchuma kufika hapa alimwambia manze, sikiza wewe, nenda uambie wanapolisi chenye ambacho kinaendelea na wakumbushe nilipiga simu kuhusu sungura, watakumbuka. Naendea anko yangu, siwezi nikamwacha anko yangu kwa vyovyote vile. Na kwa hivyo hapa basi kijana wetu aliweza kumrudia anko yake. Cheki maneno, kijana aliweza kumrudia anko yake. Alala ashalala, cheki maneno. Hapo ndipo walifungwa maskini wa Mungu Anko Yuen Lai wakiwa na ticha Anrana, na wakuwa wamefungwa stara kama hiyo. Hapo ndipo hapa barashaka paro kipenda huyo kijana wetu Yuen Lai alikuja kumwambia Ann, iwapo tutadedi nataka tudedi ukijuaga hapa basi mimi ninakupenda sana na wewe ni kipenzi cha moyo wangu. Iwapo tutakufa nataka tukufe ukijuaga hapa basi bila shaka pale mimi ninakupenda zaidi, na hata kuna wimbo nilikuwa nimeandika na juu naona sitawahi pata nafasi maybe ya kukuchezea huu wimbo, wacha nianze kuucheza sasa hivi. Wacha nianze kuimba ule wimbo sasa hivi, mwanzo huenda tutauawa hapa na sitawaipata nafasi ya kukuimbia huo wimbo. Usikize. Kijana na yeye akaanza kuchukua maposition. Kijana shasha akaanza kuchukua maposition. Chukua silaha de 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 de. Junge moto akagongwa moja ya kichwa kumalizwa. Junge moto Karash, asante sana kijana wetu Ryutuma. Akaona pale anko yake wamefungwa maskini wa Mungu. Akaamua kwenda kuwafungua, kuwafungia, kuwafungulia, kumbe ni setup. Chunga, hii ni setup kijana, chunga sana, chunga sana Ryuchuma, hii ni setup. Ololo yai, kumejaa hapa basi ma setup kutoka kuru upande wa juu, majangili wanataka kumaliza kijana. Ai, kisha hapa kumejaa magaidi, itabidi uchunge sana kijana, itabidi uchunge tena uchunge zaidi, na kabla hujachunga manze uchunge zaidi. Kisha na maana hapa kumejaa majango reshasha, chunga sana kijana. Naye akacheki akaona nyinyi mtanipatia anko yangu. Mwanzo ni dangamanya, dangamanya, sitaki kujua. Nataka anko yangu mupende musipende. Wa, cheki venye anakuingilia sasa. Anamtaka kwanza huyu mduzi Retro Mustache. Ai, lakini majangili wako wengi. Chunga sana kijana, chunga sana tena uchunge zaidi. Gaidi ndiye huyu. He, ke. Ni wanaume wangu nagonga namna hiyo. Nipe sungura niwachilie anko yako. Digokone ikora wekaga warakara. Hutanipatia? Unanipa sungura wala hunipi. Unanipa sungura ama hunipi? Kijana akamwambia, hii ndio lugha yenye mimi nilifunzwa na ninajua. Hii lugha Hiyo ninajua. He? Kehei. Akatoroka gaidi. Nipe sungura ama nimaliza anko yako. Kuna kamba tatu, wakakata ya kwanza, wakateremuka. Anko, nipe sungura kijana. Kamatwa. Chukua. Sasa amezubaishwa kuona hapa basi bila shaka pale sungura inahitaji. Akaambiwa nitaka kamba zote tatu. Teremuka maskini. Poswa na ma wale kuingilia the Kung Fu Boys. Barabara. One for all and all for one. Mr. Ma na the Kung Fu Boys wakakuingilia sasa, ni combination kuja kusaidia sasa. Hey, barabara. Ma ameamua kuja basi na kikosi cha the Kung Fu Boys. Twende sasa. Alikuwa kamoja kadedri, sasa tumekuja twingi to dedri. 1 2 3 4 5 6 pamoja na Ma 6 Kung Fu Boys pamoja na Ma. Nĩmũkũmenya niĩ na niĩ ndĩ mũũru biũ. Na vijana mukae hapo ngore ũrĩa ndĩmũgũthe. Ndĩmũgũthe yake limo. Nga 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 aligongwa one touch. Akazirai. Ihe tũrĩ oru ĩ tũrĩ oru. Ihe tũrĩ oru ĩ tũrĩ oru. Kamuthe. Lakini sasa maboys wakaamua kuingilia sasa. The Kung Fu Boys. Twende sasa. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, Kung Fu Boys hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. The Kung Fu Boys hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Cheko maneno sasa. The Kung Fu Boys hawataki mchezo. Ma ni sole. Ni ndigaburi na no tukarie muciĩ. Muna mbia nani? Patwa moja. Maskini wa Mungu anaona moto. Kumbuka ni mama Senari. Kichwa ikatoka. Masenari. Ino ni ngoma. Ndinona wega. Masenari the scorpion fist. Scorpion fist. Chunga sana ma. Ai. Akaona chuma barabara. Asante sana. Haro ni tombo. Haro ni hakiri. Chuma. Chuma. Chuma, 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 chuma. Karash. Tena chuma. Ukanawe. Scorpion. Akachukua kichwa chake akavalia. Oka. Ino ni cuma. Mathogothanio, mathogothanio. Oi guoko akajigonga mkono. Maskini akakamata ule mkono mwingine. Mgongo wa kichwa. Akawekwa ndani ya dramu. Mundu akuaga uguo. Maskini wa Mungu akaanza kutandikwa sasa. Akaanza kutandikwa. Miss. Miss. Ng'ong'ingo. Ikaanza kubingirika. Kumbe ligongwa ikaanza kubingirika. Cheki, naye akaizungusha. Akapiga manzi sweep. Barabara, manzi akagonga chini na kichwa. Mbaya mbovu. Akazirai. Asante sana. Maridadi. Ikawacha kizunguka stara kama hiyo. Na kweli haro ni jema no. Vita ni kusema na semana. Maridadi. Na yeye amelewa. Kumbuka ile hapa basi pipa ilikuwa inazunguka zunguka, kwa hivyo tayari kalewa hapa basi bila shaka paro kipenda huyu Mr. Ma the PE teacher barabara. Asante sana. Maridadi. Huku na vipi? Vipi ni kumwanzia ni kumvamia sasa the retro mustache sasa. Retro mustache. Awe ye ate i kemoda. Ololo ya ye. Ni kimoda hiki. Kijana wetu anaona venye ambavyo hawa wanateremshwa. Twende sasa. Ryuchuma alitoka United States of America. Ai, na sasa yuko Hong Kong. Maisha bado ni ngumu. Patwa moja elbow. Weka stanza na kusimama. Vijana wakamwambia we are the Kung Fu Boys, na kwa hivyo sasa chenye tutafanya hapa basi bila shaka pale ni kuvamia huyu mtu tukiwa sisi wote pamoja. Tutamvamia sisi wote pamoja. Kamjeshi woye.
Woye. Combination woye woye. Akachukua kanda ya mwisho, akachukua hapa basi daga na kama kukata kamba ya mwisho. Nyinyi mnakufa. Wakateremuka maskini wa Mungu woye yai. Ah, hawajulikani wataanguka wapi. Uncle Teacher Ann, Uncle Teacher Ann. Vipi wakatokwa na wazimu kamjeshi ya ihe sasa tukwambia nako muthureria we wololo yaye akanyabiwa akaona moto, kisha sasa ni kumvamia wakiwa wote pamoja. Kamjeshi ihe ni odhuri, ihe ni odhuri. Twende sasa, vipi vipi, tuamuke. Okay, uthuri uria muhiũ wa gucihukia. Twendeni, the Kung Fu Boys hawataki mchezo. Twende sasa, maridadi. Kung Fu Boys, wengine juu wengine chini, la, wengine juu wengine chini, chekuma neno barabara, wengine juu wengine chini. Asanta mutheva miwa litro mustache goga gogwa miguu anagogwa kila pahali, matumbo tumbo tumbo tumbo, kuumwa, kunyambiwa, kugogwa masikio, kuwekwa vidole kwa masikio, kuumwa makagare. Asanta nginya nĩ cirarũma makagare ihe ici nĩ njũru. Kisha kijana wetu akakuja na thunder kick, cheko maneno rushwa, thunder kick, bingilika bingilika na teke analitafuta kwa jina la thunder kick, akiwa juu Springer, akifika ni thunder thunder kick moja ya kichwa kagongeshwa chuma. Ritro mostacha kajua hajui kwa chini. Asante sana kamjeshi ya ihe. Hii kamjeshi ya VP ikifika pahali tuseme kama kwa Kiongo, vijana wote wanaokotwa sharagita abana cheza wae kamjeshi ya AP, kamjeshi ya AP, kamjeshi ya VP ambao ni hatari kubwa. Kumbe naye mwenzi wetu hapa basi bila shaka pale alienda kaita wana polisi, wakafika hapa basi wakati kazi imeisha. Ati kitu gani? Ati iko watu wanatandika watoto, watu wanatandika watoto. Haya, haya, serikali iko wapi? Serikali lazima ifike ifanye kila kitu kukamata hawa watu. Iko kitu gani ati nakuendelea hapa? Polisi wamefika hapa, serikali imefika right on time. Ingawaje tunaona watoto wamefanya kazi ya polisi kusaidia saidia polisi, lakini polisi wamefika. Polisi watakamata hii watu. Na hata tunasikia watu walikuwa na pesa. Hawa watu hawakuwa na kitu hata kidogo. Sisi serikali ndio wenye pesa, kwa hivyo kama ulikuwa na pesa hiyo tunaweka. Hii ni kutengeneza budget. Hii ni hakuna kitu ati mtu alikuwa na kitu gani? Ati huyu tunasikia ni Masina anafanya scorpion. Ha, utajaribu kufanya inzi ushindwe. Naye man ndio huyu amesaidiwa. Ah, sasa sitashinda hapa nimekubeba, nasikia mzee. Siwezi shinda hapa nimekubeba, ingia ndani ya gari, gari ikubebe. Polisi hawana nguvu ya kushinda wakibeba wazee wakubwa. Asante sana. Wana polisi walikuingilia hapa. Hapa basi kwenye hizi basement wakakamata hapa basi wana majangili wote na kuwaweka upande wa ndani kwa makosa kuvamia watoto na kujaribu hapa basi na tana vile vile kuhusika na wizi wa yule sungura ambaye hapa basi alikuwa ni sungura wa government laboratory, yani wa maabara ya serikali. Asante sana. Na kisha hatimaye hawa kumbe hata baada ya kuanguka hawakuanguka vibaya kiasi kwamba basi serikali ni kweli iko na macho mrefu. Macho ya serikali inaona mbali sana, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kisha mapua ya serikali vile vile inanusa mbali sana kiasi kwamba mapua ya serikali iliweza kunusa na ikajua pale ambapo hawa wasee wamejificha, yani pale ambapo waliweza kuanguka, ikiwa ni Teacher Ann pamoja na kijana wetu hapa basi UNLI. Na kisha polisi wakawachukua wakawapeleka hospitali na wakaweza kutibiwa na mambo ikawa mzuri sana, wakati ambapo polisi waliweza kukuingilia. 3 months later, iko na maana baada ya miezi 3, ndugu brother mpenzi mtazamaji, pale shuleni ikawa hapa basi ni siku ya wazazi kutembea pale shuleni. Ala, na siku yenyewe hii ndio hapa basi alikuja kucheza ule wimbo wake. Kumbuka ndugu brother mpenzi mtazamaji, tayari nikakufahamisha alimpenda sana Teacher Ann huyu jamaa wetu Teacher UNLI. Kumbuka pia walimu ni binadamu, walimu ni binadamu, na pia kupendana basi ni mambo la kawaida. Kumbuka hapa basi pendo huwa linachomoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanzo Biblia yenyewe kasema hapa basi mpende jirani yako venye ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Kwa hivyo kwa kuwa mwalimu, penda mwalimu jirani yako. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kucheza ule wimbo ambao hapa basi Rashaka pale alikuwaga amemwandikia.
ya yule mwalimu. Akaucheza siku ya wazazi kutembea pale shuleni ili kuonyesha watu na watoto na wanafunzi na hata wazazi kwamba na kuiti penzi lake dhidi ya huyu manzi ni kabisa kabisa. Wakati alikuwa anacheza ule wimbo, basi alikuwa anakumbuka yale yote wamepitia. Wakati alikuwa anacheza ule wimbo, alikuwa anakumbuka yale yote wamepitia. Na ni kweli kabisa, akaona kabisa kabisa hichi ndicho kipenzi chake cha moyo. Mwanzo wa kiti Mungu aliumba binadamu, aliumba mtu mmoja ambaye wataweza kupenda na mwenzake, naweza kujumuiza ulimwengu kama ilivyo agizo lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jamaa wetu Yan Lai alicheki na kadibasi, huyu ndiye wake, hii ndiyo mbavu yake, hii ndiyo mbavu yenye iliweza kuchomolewa ndani ya mbavu zake. Na kwa hivyo rashaka kabisa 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 kucheza mziki. Richa na kuwa ma anasikia vibaya, lakini aliweza kumchezea wimbo, akamchezea wimbo wa mapenzi, kitu na ambacho kiliweza hata kumguza tichana, akimwambia ni kweli kabisa nampenda na yeye ndiye kipenzi chake cha moyo wake. Watu walipiga makofi na wakashangilia, wakadai hiyo ni wimbo mzuri, hiyo ni wimbo mzuri kabisa, huo ni wimbo mzuri kabisa ambao hapa basi bila shaka pale ambao unafaa. Si ati unaibia wimbo mtu wa wimbo wa mapenzi unamwambia ati sasa ni wimbo ya mapenzi unamwambia thio kio maga, ama unamuimbia wimbo ati unamwambia ati kwa kungeithagia nore. Imagine ati sasa ati ni wimbo ati ndiakihanya kwa kungeithagia nore. Hiyo sio wimbo ya kuimbia mtu wimbo ya mapenzi. Unafaa uimbie mtu kawimbo kanzuri, kawimbo mzuri kama nowe dutu dutu nowe dutu nowe nowe gwakore muthing'ari. Kawimbo kama hako, wimbo ya kufanya mtu asikie mapenzi. Unaona? Kawimbo mzuri. Sasa hawa kawimbo kama hako ni kwaliweza kuchezewa. Kisha nao watoi walikuja kuonyesha hapa basi the Kung Fu Boys. Ni siku ya wazazi pale shuleni, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo the Kung Fu Boys walikuja kuonyesha hapa basi tu sio masomo abana, PE wamefunzwa na wako chonjo kabisa hapa basi. Wazazi wanafurahia sana kuona vijana wakifanya ile hapa basi bila shaka pale muziki design ya Kung Fu. Tazama mtazamaji.
我听见了你的心跳，已经慢慢交换，准备好了，我们一起冲出大气之外。
Walibambika sana hapa basi walimu, cheki maneno. Wazazi vile vile basi wakabambika kinyama. Wazazi wakabambika sana kuona venye ambavyo hapa basi bila shaka pale watu wametrainiwa. Ni muziki design ya Kung Fu. Ala, kumbuka shule unafaa kufunzwa hapa basi kila kitu. Huku Nemi sana kaulizwa, are you still going to America? Manze kadai ndio, bado naelekea upande wa United States of America, lakini hata kama nitaenda manze nitaenda na wewe. Siwezi nikakuacha. Ma anasikia vibaya. Ma anasikia vibaya sana kusikia hapa basi hawa wanaenda United States of America. Jamaa wetu alifa, we, nimesikia mnaenda America, lakini umwangalie huyu demu mzuri sana. Usipomwangalia vizuri siku moja utakuja kuona moto. Mwanzo pia ma amekubali hapa basi bila shaka pale ni kweli kabisa hawa wasi wanapendana you and I pamoja hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu Teacher Anna. Yani Teacher Ann pamoja na jamaa wetu you and I ni kweli wanapendana na wanafaa waachwe wapendane. Mr. Ma kaka kando. Kung Fu Boys na wakatumbuiza hapa basi wazazi. Wazazi wakafurahia sana kuona hapa basi Kung Fu Boys wamewatumbuiza siku ya shule ya wazazi, yani Parents Day. Barabara. Wazazi wakabambika sana hapa basi kuona venye ambavyo watoto hapa basi wako poa. Kisha naye kijana wetu hapa basi bila shaka pale akafurahia sana, yani Ryuchu Omar waweza kufurahia sana kuona Teacher Anna at the end of the day basi waliweza kubakia na online, kitu na ambacho bishi ndio ilikuwa mapenzi yake Ryuchu Omar. Richa na kuwa Ryuchu Omar washinda wengi, lakini alikuja kupatana basi na anko yake kwa jina la online, wakasikizana na wakawezana na wakaweza kuelewana. Kwa hivyo akawa ni mtoto ambaye atapata mtu wa kupolia na yeye, hali kadhalika biishi naye Anna, wakaishi na UN Live. Lakini hata hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, bishi kumbuka na kama ilivyo kawaida, kwa maana kweti chochote kilicho na mwanzo hapa duniani bishi lazima kuweze kuwa na mwisho wake, ikuwa na maana bishi, ikuwa na maana bishi. Na picha letu Kung Fu Boys ni mwisho mwisho. Kung Fu Boys mwisho mwisho. Akubishi ni wako Man Selector, the top ranking DJ, ranking Afro Amigos. Kung Fu Boys mwisho mwisho. DJ Afro Amigos.